Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Nimemalizana na watafiti wangu hivi sasa wa masuala ya elimu, lakini kwa hivi sasa tunaelekea nchini Malawi. Malawi ni nchi ambayo ina uchumi wake unakuwa kati ya asilimia 5 mpaka 6 hivi na ina jumla ya watu takriban milioni 18. Hivi sasa wanaendelea sana katika masuala mbalimbali na tuna ushirikiana nao mkubwa sana katika masuala mbalimbali na hasa katika biashara na masuala mengine ya ujenzi wa miundombinu. Kwa hivi sasa tumemwalika balozi wa Tanzania nchini Malawi, Benedict Martin Mashiba yuko hapa studio kuzungumza naye kuhusiana na mambo ambayo sisi tunaweza kunufaika nayo katika hiyo nchi ya Msumbiji. Karibu sana balozi.
Malawi.
Pole sana.
Asante sana. Asante sana mtangazaji.
Na nikupe hongera. Hongera kubwa ni kwamba nimesikia umeongezewa miaka 2 ya utumishi katika ni kweli kwanza hizo taarifa?
Ya, Bwana Jamal, kweli nimepata taarifa hizo, sikuwa ninajua, maana niko hapa kwenye mapumziko ya mwaka na nilikuwa najiandaa sasa kwenda kufunga virago sasa ili kurudi nchini
Ili kurudi nchi. Sasa hatimaye imekuwa bahati jina lako likatajwa kwamba umepewa umeongezwa miaka 2.
sasa ndo ndio kabisa.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Sasa tuzungumzie mambo yaliyoko Msumbiji. Umekaa huko muda
Malawi.
Malawi. Samahani. Tuzungumzie mambo yaliyoko huko Malawi kwa sababu ndo unatuwakilisha huko vizuri. Kuna swala la ule mgogoro kwanza, ule mgogoro wetu wa Malawi na nchi yetu sisi kuhusiana na Ziwa Nyasa umefikia wapi? Palikuwa na huo mgogoro.
Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa kabla sijazungumza hilo, kwanza napenda nitoe shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuendelea kuniamini na kumwakilisha huko Malawi.
Sawa.
Ni kazi yenye heshima na iliyotukuka kwamba mimi kama mimi nawakilisha Tanzania katika nchi jirani.
Ya Malawi. Yeah.
Swala unalolizungumzia, swala la mgogoro, kwa kweli mimi nisingependa sana kulizungumzia kwa sababu swala hilo liko mikononi mwa wasuluhishi.
Sawa, sawa.
Ukumbuke kwamba Umoja wa SADC ulilipeleka swala hilo kwa wasuluhishi, ukawapa viongozi wastaafu wa Msumbiji, Botswana na Afrika Kusini kujaribu kulifuatilia na kuliweka vizuri ili hatimaye nchi hizi zisiwe na mgogoro, na hao ndio wanaoendelea nalo.
Na, ndio. Kwa hiyo bado mpaka hivi sasa lipo katika mikono ya wazee.
Mimi naamini liko katika mikono salama. Na sisi wengine tunaendelea, tuna shughuli zetu kama kawaida, sasa tukiwasubiri wale wakamilishe hayo waliokusudia kuyafanya.
Sawa, nimelizungumza kwa sababu lilikuwa likileta hali fulani ya mvutano na nini, ndio nikasema nifahamu hatua gani imefikia hivi sasa, lakini kumbe lipo kwenye hatua ya wazee hivi sasa.
Ndio kabisa.
Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifanya ziara mwaka jana tarehe 23 hivi mpaka 24 mwezi, ilikuwa mwezi wa 9 katika nchi ya Malawi. Nini hasa walikubaliana na matokeo yake ni yapi mpaka hivi sasa katika ile ziara ya Mheshimiwa Rais?
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya jambo la muhimu na la busara kabisa kuamua kuitembelea nchi ya Malawi. Na kumbuka alitembelea mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 23 na 24. Hii ilikuwa ni fursa nzuri sana ya kujenga na kuimarisha mahusiano yetu kati ya Tanzania na Malawi. Kama unavyofahamu, Rais Magufuli amejizolea sifa nyingi za uongozi bora na Wamalawi wanalitambua hivyo na kumpenda sana. Kwa hiyo alipokuja Malawi ilikuwa ni fursa nzuri ya kuwahakikishia Wamalawi kwamba Tanzania iko tayari kushirikiana nao katika kuleta mabadiliko ya wananchi na kuongeza biashara kati ya nchi hizi mbili. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maswali makubwa ambayo Walizungumza na kukubaliana. Na pamoja na hayo walitia saini mikataba miwili ya makubaliano. Mkataba mmoja ulikuwa unahusu usafiri wa barabara. Lakini na mkataba wa pili wa makubaliano ulihusu utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo ndio hayo mambo ambayo yalikuwa makubwa, lakini ujue kwamba ziara za viongozi wakubwa wa nchi zina hamasa kubwa sana kwa wananchi, hasa hizi nchi jirani ambazo wananchi wake wanafahamiana, wanatembeleana
na karibu utamaduni fulani unaingilia
na utamaduni na vigezo vingine vyote almost vinafanana. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri sana.
Ni tarehe 24 mwezi wa Wa nne mwaka jana.
Wanne. Yes, 23 na 24.
Mpaka hivi sasa matokeo ya ziara yake ni yapi?
Kuna matokeo mengi. Kwanza amehamasisha sana viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali kutembeleana kwa ajili ya mashauri mbalimbali. Juzi mimi nakuja hapa nimekutana hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Usafirishaji wa Malawi. Lakini hapo hapo nikaambiwa jana yake walikuwa wametoka mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Malawi. Na ni kila siku naona hivyo.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Malawi na mwenyekiti wa tume Ametembelea hapa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa wamekutana.
Ndio, ametembelea hapa. Ametembelea Tanzania. Ndio, wanakutana.
Sawa.
Wanajadiliana juu ya namna ya kuendesha mambo katika ofisi zao. Sasa ukiona nchi zinafanya namna hii, ujue kwamba kuna matumaini makubwa ya maelewano na hivyo kuleta maendeleo katika nchi hizo. Na si wao tu wanakuja, lakini na Tanzania nao wanakuja kule kutembea na kufanya mashauriano. Na si upande wa serikali tu, lakini sasa hivi baada ya ziara ya Rais Magufuli, wafanya biashara nao wanakuja kuangalia fursa na wanarudi nchini kujipanga jinsi watakavyo endesha biashara zao.
Sawa, umezungumzia masuala haya ya pande mbili kujifunza katika eneo hilo la tume ya uchaguzi. Wao wamemaliza uchaguzi wao mwaka jana na Rais Profesa Peter Mutharika amechaguliwa kuongoza tena kwa mara nyingine nchi hiyo. Nini hasa wanajifunza kwetu na nini hasa tunajifunza kwao, na ukizingatia mwaka huu na sisi tunaelekea kwenye uchaguzi wetu wa madiwani, ubunge pamoja na urais?
Nadhani kitu cha msingi hapa ni kuangalia mifumo yetu ya uchaguzi. Nchi ya Malawi na nchi ya Tanzania zote ni nchi changa, zinaendesha demokrasia zao katika misingi ya katiba zao, lakini ni nchi ambazo hazijakomaa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo swala la kutembeleana na kujifunza ni swala la msingi.
La msingi.
Kwa mfano, Malawi walifanya uchaguzi ambao ulisifiwa na watazamaji wote.
Wale wafuatiliaji wa uchaguzi
Wote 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 walikuja, wa Ulaya, wa Afrika na mashirika mbalimbali ya dunia na Afrika, na wote wakausifia kwa sababu ulikuwa ni uchaguzi uliokuwa tulivu kabisa. Lakini baada ya kuondoka tu na matokeo kutangazwa, basi matatizo yakaanza. Watu hawaelewani.
Watu hawaelewani.
Lakini kikubwa nakiona tu ni kwamba kila mtu alikuwa na matumaini ya kushinda. Kila mtu ana matumaini ya kushinda. Wanasahau kwamba baadaye ni lazima mtu mmoja ashinde.
Ashinde.
Kwa hiyo sasa wameendelea hivyo, lakini bahati nzuri ni kwamba swala hilo limekwenda mahakamani na mahakama nadhani imekamilisha na hivi karibuni, si muda mrefu itatangaza matokeo ya malalamiko hayo. Na ninaamini kwamba kwa sababu waliachia mahakama, basi mahakama itakavyosema ndio kila mtu
Kwamba mahakama ndio itaamua nani ni mshindi katika uchaguzi uliofanyika mwaka jana.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria uamuzi wa mahakama.
ndio Tunasubiri uamuzi wa mahakama.
Sawa kabisa. Kwa hivyo yako ya kujifunza kwao na sisi yapo ya wao wapo ya kujifunza kwetu.
ndio, Ndio.
Unadhani?
Ndio. Ninadhani kwamba Ni kwanza ni kuangalia ile mifumo yenyewe ya uchaguzi kama imekwenda sawa sawa. Unajua sasa uchaguzi siku hizi wanasema unakuwa ni wa kidijitali. Sasa katika mazingira hayo sasa, na kwa sababu ndio mwanzo watu wanaanza kufanya uchaguzi wa namna hiyo, ni vizuri kupeana uzoefu. Na sisi kwa sababu wao walitangulia, nadhani ndio maana wanakutana
Na kubadilishana uzoefu.
Na kubadilishana uzoefu. Lakini la msingi tu ni kwamba sasa matokeo
ndio anaonyong'onyesha watu.
Na kila mtu atakuwa mshindi.
Balozi Benedict Martin Mashiba, tuzungumzie sasa fursa ya kufanya biashara kwa nchi hizi mbili, Malawi na Tanzania. Unajua sisi najua kuna mpaka pale unaotenganisha, mpaka wa Tunduma. Kwa namna gani wa Tanzania wanachangamkia fursa na zilizopo Malawi na Malawi wanakuja huku kwetu kufanya biashara?
Biashara zimekuweko tangu miaka yote, na sisi tunachofanya sasa ni kuziendeleza na kuziimarisha. Malawi ikiwa na jumla ya wananchi milioni kama 18 hivi, haina viwanda vingi sana vya kutosha kama sisi Tanzania tulivyo navyo. Kwa hiyo ni kwamba mahitaji yao mengi wanategemea kuyapata Tanzania,
Tanzania.
Bidhaa za viwandani. Lakini vile vile ujue Malawi haina bandari. Na kwa hiyo mizigo yao ya kwenda nje na inayoingia inatumia bandari ya Tanzania miaka yote iliyopita. Kwa hiyo hii nayo ni fursa kubwa kwetu kama Tanzania, na kwamba tuna wajibu sisi wa kuhakikisha kwamba mizigo yao kwa ajili ya shughuli zao za kimaendeleo, shughuli zao za kiuchumi inapita salama na kuifikisha kwa wahusika. Lakini vile vile ujue kwamba sasa kuna bidhaa zingine zinajitokeza. Kwa mfano swala la gesi asilia. Wa Malawi wangependa sana nao kupata gesi asilia kutoka Tanzania kwa sababu ya kuendeshea mitambo yao ya umeme. Na bahati nzuri swala hili tayari wanalizungumza na serikali ya Tanzania. Lakini na baada ya Tanzania kuimarisha huduma nyingi kwa mfano za afya, baadhi ya Wamalawi wanakuja kupata matibabu huku. Kwa mfano hii taasisi ya moyo inapokea baadhi ya Wamalawi kuja hapa kupata matibabu.
Tanzania Huduma ya afya, ndio.
Kwa hiyo viko vitu vingi. Mimi nilichokuwa nimekiangalia mwanzo kabisa ni kwamba mpaka wetu na Malawi wa Tunduma ule hasa wa Kasumulu na Songwe upande wa Malawi, biashara ni kubwa sana kiasi kwamba lile eneo lile la mpakani lile linaonekana kama halitoshi.
Wa Tunduma Wa Malawi.
Na ndio wakati ule Rais Magufuli alipotembelea Malawi, kwenye mazungumzo walikubaliana sasa waanzishe ule mpaka wa pamoja, one stop border post ijengwe hapo Kasumulu ili kurahisisha sasa hii mizigo inayotoka huku Tanzania na inayotoka Malawi kuja huku iweze kupita kwa wepesi zaidi na kufanya biashara kwenda kwa kasi kubwa.
Sawa sawa. Kwa pamoja. Sawa.
Kwa hiyo walifanya hivyo, lakini kuna eneo lingine la mpaka ambalo limejitokeza hivi karibuni ni kule wilaya ya Ileje. Kuna eneo wana mpaka huu ni wa Isongore upande wa Tanzania na upande wa Malawi. Sasa hili ni eneo jipya limejitokeza kuwa na wafanyabiashara wadogo na wakati wengi sana, na ni kwa sababu Tunduma kule kumeimarishwa sana kwa maana ya upatikanaji wa bidhaa za viwandani. Kwa hiyo Wamalawi wengi kutoka Blantyre, Lilongwe wanapita pale kwenda kuchukua bidhaa zao Tunduma. Kumekuwa ni mahali mashuhuri kabisa. Sasa kazi yetu sisi kama ubalozi ni kuhakikisha kwamba tunayatambua matatizo yaliyopo, changamoto zote ambazo zipo na kuijulisha serikali yetu ili kusudi waweze kuweka mambo sawa.
Sawa sawa.
Na matokeo yake ni kwamba Kwa sababu ya hizo taarifa hizo kufanyiwa kazi na serikali. Na hapa niseme tu kwamba nipende kuishukuru vile vile serikali ya Malawi kwa sababu nao kwa kuona umuhimu huo kuna miundombinu wanajaribu sasa kuimarisha ili kusudi iende na kasi na mahitaji ya wafanyabiashara wote wa pande zote mbili. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu upande wa Tanzania sasa wanajenga barabara ya lami kuileta Isongore, na Malawi nao wanakusudia kujenga barabara ya lami kuifikisha Mbilima. Kwa hiyo sasa hapo utakuwa mpaka umekamilika na mambo yatakuwa mazuri sana.
Sawa. Sisi tunauza nini Malawi?
Kama nilivyokwisha sema Bwana Jamal, sisi bidhaa nyingi ni za viwandani. Kwa mfano kienda kwenye maduka mengi, nimefaulu kutembelea maduka mengi sana kwenda kuona bidhaa za Tanzania. Lakini bidhaa nyingi unazoziona za plastiki zina soko kubwa sana huko Malawi. Lakini bidhaa za sabuni na nguo navyo zinatoka Tanzania.
Zinazotoka Tanzania.
Na zingine si kwamba viwanda viko Tanzania, lakini tu kwamba zimeletwa na wafanyabiashara wa Tanzania hapa Tanzania na then zinaendelea kwenda Mpaka Malawi.
Malawi.
Lakini na zile za Tanzania ambazo zimetengenezwa hapa hapa kwenye viwandani zote zinakwenda huko.
Mazao gani tunauza sana Malawi na yapi ambayo yanahitajika?
Mazao kuna yale ambayo ni ya msimu. Kwa mfano kukiwa na upungufu wa mahindi. Unajua nchi zetu hizi kilimo cha kutegemea mvua. Kwa hiyo kama kukiwa na ukame basi ujue hapa kutakuwa na matatizo ya chakula. Kwa hiyo watahitaji mahindi. Lakini vile vile hata matunda. Kwa mfano ndizi. Ukienda pale mpakani Kasumulu utaona mizigo ya ndizi inaingia Malawi kwa sababu hawana ndizi. Waliwahi kupata matatizo ya ugonjwa huko wa migomba. Kwa hiyo zao la migomba likapata msukosuko mkubwa. Basi kwa hiyo wanategemea Tanzania inawapelekea.
Sawa sawa. Kuna wawekezaji wetu wapo kule Malawi ambao wamewekeza viwanda vikubwa tu huko. Umekaa huko kwa muda kadhaa katika nchi hiyo ya Malawi. Katika zile taratibu za uwekezaji na ukiangalia taratibu zetu zina utofauti gani?
Utofauti
katika ule uharaka wa kuvutia wawekezaji.
Ya, wanajitahidi. Wanajitahidi. Kuna wawekezaji wa Tanzania wachache lakini wamekuweko siku nyingi na wengine wamekuja hivi karibuni katika sekta ya chakula. Wanatengeneza unga, wanatengeneza sabuni. Wengine wamewekeza katika majengo, wengine wako katika kuuza mafuta ya petroli. Wana vituo vingi sana. Kuna hoteli wamejenga Watanzania huko na wanaendelea vizuri. Wanaendelea vizuri.
Wanaendelea vizuri.
Ndio.
Katika ule uharaka wa kuvutia wawekezaji katika nchi ya Malawi na huu uharaka wetu hapa labda wa kuvutia wawekezaji unaotofautiana vipi?
Tofauti sioni sana kubwa, lakini waliokwisha wekeza huko wanafurahia. Wanafurahia jinsi
mazingira ya uwekezaji,
mazingira yalivyoandaliwa. Wanafurahia kwamba kuna urahisi.
Kuna urahisi. Unaona iko haja ya sisi kufanya hivyo, kujifunza hapo katika mazingira ya uwekezaji, yani ile hali ya kuvutia uwekezaji. Iko haja, iko namna ya kujifunza hapo kutokana na wenzetu walivyofanya hivyo.
Unajua Bwana Jamal, Swala la uwekezaji ni swala endelevu.
Ndio. Sawa.
Huwezi kuweka mazingira ya leo yakawa ndio ya wakati wote.
Lazima uweke mazingira ya kudumu.
Kuna vitu vinajitokeza. Kwa hiyo muhimu hapa ni kuvitambua. Ni vitu gani, vionjo gani vipya kwenye uwekezaji vimejitokeza, hasa mnapokuwa na nchi jirani. Wenzenu wanafanya nini?
Wanafanya nini?
Kwa hiyo na nyinyi mnabadilika. Kwa hiyo vionjo vya leo vizuri vya leo inawezekana kesho vikawa na upungufu.
Sawa sawa.
Mkatakiwa na nyie sasa kujiongeza,
kujifanyia tathmini na kujiongeza. Sawa sawa.
Kwa sababu hawa wawekezaji kila wakati wana mahitaji tofauti na kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo ni swala ambalo sasa hivi Tanzania tunafanya vizuri, kuna sifa za kutosha za kuwavutia wawekezaji, lakini hatuwezi kubaki na hizo hizo zikawa kama ndio amri 10.
Lazima hizo lazima tu tunaziangalia.
Lazima tuwe tunaziangalia na wengine tunaangalia wanafanya nini. Basi kwa pamoja pale sasa tunakwenda vizuri.
Nimekuelewa vizuri balozi. Kuna swala la magendo hasa kwa kutumia mipaka yetu hii.
Ndio.
Hii swala la magendo limekuwa kubwa kiasi gani na nini hasa kifanyike ili kudhibiti usafirishaji wa bidhaa kwa kutumia njia ambazo si sahihi?
Nashukuru sana umegusa swala hili. Swala hili mimi nimejaribu kutembelea mipaka yetu mara nyingi. Na unapoongea na watendaji wa vyombo vya ulinzi na usalama katika maeneo yote haya, unakuta kwamba wanaongelea sana matatizo ya magendo. Na kwa hivyo wanahitaji vitendea kazi kwenda kuwakabili wale. Lakini wakati mwingine unaambiwa kwamba wanapokwenda kuwakamata, wanawakamata wana bidhaa ambazo wala zilikuwa hazihitaji
Hazihitaji Magendo.
kujificha ficha. Kwa sababu Malawi ni mwanachama wa SADC. Na kwenye SADC kuna utaratibu wa baadhi ya bidhaa hizi hazina kodi, hazina nini. Kwa hiyo lakini watu hawajui, hawana uelewa. Kwa hiyo mtu amebeba mzigo wake anakwenda kujificha, wakati hahitaji hata kwenda kujificha kwa sababu hatozwi kitu chochote. Au kama anatozwa ni kiasi kidogo ambacho anaweza. Na unajua gharama, Bwana Jamali, gharama ya magendo ukikamatwa ni kubwa mno. Na watu wanapoteza mitaji. Kwa hiyo swala vile vile la kuwaelewesha hawa watu ili waweze kujua ni nini ambacho ni stahili yao, nalo ni swala kubwa.
Sawa sawa.
Ambalo ni nchi zote zinatakiwa tufanye.
Kwa hiyo hapo ni swala la elimu tu.
Ni elimu kubwa, elimu.
Lakini wakati mwingine mtu hahitaji kujibinya binya
Wala hahitaji.
Balozi Benedicto Martin Mashiba, tunamalizia hivi, una jambo ambalo ujumbe mahususi kwa watu wa Malawi ambao unataka kushirikiana nasi kueleza Watanzania?
Mimi nasema kwamba wa Malawi wana shauku kubwa na wana imani na Tanzania, wanaipenda Tanzania. Kwa hiyo kila wakati tuwe tayari kuwapokea na kuwahudumia kwa sababu hawa ni wenzetu.
Sasa.
Hakuna njia yoyote ambayo tunaweza kusema Malawi akawa ni mtu wa pembeni. Na kwa sababu sisi tunajenga uchumi wetu na uchumi wetu hauwezi kuwa wa kujitenga. Ni lazima tushirikishe na majirani zetu na nchi zingine. Kwa hiyo mimi ninadhani kwamba wote tufanye kazi kwa pamoja, tuendelee kushirikiana na kuzungumza yale ambayo tunadhani yana matatizo, yana mapungufu ambalo naona kwa sasa Malawi wako tayari kabisa na Tanzania iko tayari. Kwa hiyo mashirikiano haya kwa kweli ni makubwa.
Sawa, Kwa miaka miwili ulioongezwa jana na Mheshimiwa Rais.
makubwa sana.
Kwa miaka miwili umeongezwa jana na Mheshimiwa Rais, unafikiri kuna umejipanga kuleta mambo tofauti na haya ambayo uliyofanya katika miaka hii mingine ambayo umeifanya?
Ya utofauti utakuwepo kwa sababu kwanza ni kuongeza kasi, kwa sababu mwanzoni nilichukua muda wa kujifunza. Sasa angalau nina kitu ninakifahamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nina mahala pazuri pa kuanzia. Na kwa sababu maeneo ni mengi ya kufanya. Kwa mfano kuna usafiri wa majini ambao hatujaugusa kabisa. Lakini Tanzania imejipanga vizuri kwenda kupeleka meli huko na kufanya biashara. Hili ni eneo ambalo lingine ambalo ni lazima tulishughulikie.
Sawa sawa.
Tulikuwa hatujaligusa. Kwa hiyo mimi ninaamini katika kipindi hicho tutakuwa tumepiga hatua zaidi, lakini vile vile na kuondoa zile kero ambazo huwa zinapatikana kila mahali. Nawashukuru sana kwamba wizara za Tanzania zimekuwa tukiziletea taarifa zinachukua hatua haraka na sisi huko tunafarijika.
Asante sana Balozi Benedict Martin Mashiba akimalizia hivyo, balozi wetu nchini Malawi akituwakilisha vema. Jana ameongezwa mkataba wake wa miaka 2 kuwa mtumishi wa ubalozi katika nchi ya Malawi. Na kushukuru sana balozi, wakati mwingine tutaitana kufanya tathmini ya muda huu ambao umeongezwa, umefanya nini ambacho Tanzania imeweza kunufaika. Asante sana.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana bwana Jamali pamoja na kipindi chako.
Ndio.
Na mmenipokea vizuri. Kwa hiyo nimefarijika.
Asante sana. Nakushukuru na mtazamaji kwa kuwa nami muda mfupi. Max ulikuwa ukimsubiri sana, leo ataonekana hadharani. Kwa watu walikuwa wakijiuliza Max ni nani? Sasa leo utamuona muda so mrefu. Napumzika na kisha utakuja kumshuhudia Max hapa muda so mrefu.